Kama ndo mara yako ya kwanza unaangalia video hii, basi kuwa wa kwanza kusubscribe katika channel ya 4K Creative ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na video editing, visual effects pamoja na graphics design. Na katika video ya leo nimekuandalia tutorial ambayo nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza hii effect katika Premiere Pro. Ni effect ambayo unaweza ukatumia katika music video na video yako ikawa katika muonekano mzuri zaidi. Okay, bila kukupotezea muda naomba tuanze na hatua yetu ya kwanza kabisa. Tutakuja tutachukua video hii, tutakuja kuweka kwenye sequence yetu hapo, na baada ya hapo tutachukua video nyingine inayofuata ambayo ni hii hapa, na hii pia nitakuja nitaichukua nitaiweka katika sequence moja. Na lengo la kufanya hivi ni kuhitaji kuitengenezea transition kutoka video moja kwenda video nyingine. So nitakuja nitaangalia ni wapi transition yangu nataka ianzie. Kwa mimi nitahitaji transition yangu ianzie hapo. So nitakuja nitaikata mpaka hapa. Okay, na baada ya kufanya hivyo nitakuja kwenye icon ya kamera hapa, nitakuja kwenye format, nitakuja nita change, nitaweka PNG na nitakuja nitaweka tick hapa kwenye import into project, nita select okay. Baada hapo nitakuwa nimeisnap picha, video itakuwa imekuja kama picha. So nitaichukua hii video nitakuja nitaiweka hapa. Okay, baada ya kuisnap kama hivyo picha yetu tumeiweka hapa, nitakuja nitaisogeza hii sequence ya chini hapa na picha yangu nitakuja nitaikata hapa afu nitaishusha chini hapa. Ina maana itaanza picha ndio itakuja itaachia hivyo. So baada ya hapo nitakuja nita right click, nitakuja kwenye edit in Photoshop. Na hapa nakuja ku remove background ndani ya Photoshop. Hapa ni moja kwa moja ndani ya Photoshop. So ninachokifanya nitachukua pen tool na nita remove hii background ili nibakie na wahusika. Taanza na sehemu moja baada ya nyingine, taanza na mmoja mmoja baada ya mwingine. Okay, kama unavyoona tumeshamaliza kuchora mask. Tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye make selection, tuta select okay. Baada ya hapo nitakuja nita click mask hapa, tayari nitakuwa nime remove ile background na baadhi ya hapa kumebakia hicho kisehemu, basi nitakuja nitakiremove kama hivi. Okay, nitakuwa nime remove kama hivyo. Tuta click Control S kuisave, tutakuja tutarudi kwenye Premiere, unaweza kuona tayari background yetu imetoka. Tunachokifanya hapa ni kuianimate hii picha. Baada hapo tutasogea mbele mpaka hapa, tutakuja kwenye effect. Hapa tutakuja tuta search transform. Kuja tutaichukua transform, tutaiweka katika footage, katika picha yetu, na tutakuja kwenye effect control. Hapa tutakuja kuicontrol sasa picha yetu position ni vile unavyopenda wewe picha yako itokee, unataka itokee juu, mbele, kulia, kushoto, chini. Kwa hiyo hapo mimi nitakuja nita click hapa kwenye position, nitakuja nitasogea nyuma mpaka hapa, nitakuja nitaishusha picha yangu chini kama hivyo. Na baada ya hapo kinachofuata unaweza ukaona picha yetu ukija ukiplay video inakuja kitu kama hiyo. Na kitu kingine cha muhimu zaidi, kitu kama hicho hapo. Na pia kitu kingine cha muhimu zaidi, unaweza ukaja kwenye shutter angle, ukaja hapo kwenye shutter angle ukaongeza shutter angle yako mpaka, ngoja tu kwa mimi niweke 45. Tutancheki hii tick hapa, na tukija tukiplay unaweza kuona picha inakuja na motion blur. Unaona kitu kama hicho hapo. Umeona tunapata kitu kama hicho. Kwa kama shutter angle yako ni ndogo zaidi unaweza ukaongeza labda 150 hivyo. Kwa ukija ukiplay basi picha yetu inakuja hivyo. Okay, na baada hapo tutamark hii keyframe, tuta right click, tutakuja kwenye temporary interpolation, tutakuja kwenye ease out. Na hii nyingine tutakuja kwenye temporary interpolation, tutakuja kwenye ease in. So hapo unaweza ukaona picha yetu inakuja na smooth nzuri zaidi. Na pia hii ilikuwa ni njia kwa kutumia Photoshop, ila Premiere pia ina uwezo wa kufuta hii background. Inaweza nikakuonesha kwa kifupi zaidi. Mfano tuchukulie, okay, labda nikuonesha katika video nyingine jinsi ya kufuta background kwenye Premiere. So nitakuja nitachukua hii video, nitakuja nitaiweka hapa, nitakuja nitai snapshot kama hivyo, na nitakuja nitaichukua image yangu hii nitaiweka hapa juu. Okay, na nitakuja ku remove background. Sasa hapa nitakuonesha jinsi ya ku remove hii background. Okay, nita click hii picha yangu, nitakuja kwenye effect control. Okay, hapa tutakuja tutachukua hii icon na tuna uwezo wa kuja tuka key out hapa. Tutakuja nitazoom mpaka 150 kama hivi, na nitaangalia nahitaji kuanzia wapi mpaka wapi. Kwa hiyo utakuwa unachora sehemu yoyote ile ambayo unahitaji kui remove background.
Kama hivyo unaweza kuona tayari tumeweza ku remove background na imebaki picha kama picha. Na baada ya hapo nitakuja kui transform picha yangu, nitakuja kwenye position, nita click stop watching, nitarudi nyuma mpaka hapo, nitaishusha picha yangu chini kama hivyo. So na baada ya hapo unaweza ukaona effect yetu inakuwa tena kama hivi. Kwa hiyo ina maana una uwezo wa kutumia njia nyingi nyingi kuitengeneza effect na picha ikapendeza. Kwa hii ilikuwa ni tutorial ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kutengeneza transition tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tutorial ambayo una uwezo wa kujifunza zaidi na zaidi. Hii ilikuwa ni video ambayo nimekuandalia kwa ajili ya kutengeneza effect mbalimbali katika music video, na hii ni option ambayo unaweza ukatumia ndani ya Premiere Pro na Photoshop, au unaweza ukatumia kwa Premiere peke yake. So hiyo Photoshop nimekuonesha kwamba kuna njia tofauti zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kama Premiere unaona kwako ni ngumu, basi unaweza ukaenda Photoshop na ukaremove background. Na sehemu ambayo unaweza kama hujaelewa, basi inakuwa ni rahisi zaidi ukiweka comment yako, na mimi nikipitia hizo comment naweza nikajibu na nikakuelekeza ukaelewa kwa undani zaidi. So hiyo ilikuwa ni tutorial fupi katika Premiere Pro. Tukutane katika tutorial zijazo na video zingine zaidi na zaidi. Endelea tu kuwa katika channel ya 4K Creative ili kujifunza mambo mbalimbali. Hii ilikuwa ni 4K Creative. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.